Jopo la madaktari katika Hospitali ya Taifa ya Magonjwa ya Kuambukiza ya Kibong'oto iliyopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wameanza kufuatilia usugu unaoweza kujengeka miongoni mwa wagonjwa wanaotumia dawa ya kifua kikuu. Enos Masanja anakuja na maelezo zaidi.
Ugonjwa wa kifua kikuu ni miongoni mwa magonjwa ya kale ambayo yameendelea kusababisha vifo licha ya kuwa na tiba. Hali hiyo imewasukuma madaktari katika hospitali ya Kibong'oto kuendeleza harakati za kiutafiti na mara hii wakiangalia namna ya kusaidia wagonjwa wa kifua kikuu sugu, yani MDR-TB, kutopata usugu mpya dhidi ya dawa na hivyo kusababisha hatari inayoweka kwenye usugu zaidi, yani XDR-TB. Dr. Stella Mpagama ameongoza jopo la madaktari katika utafiti huo.
Lakini hao hao sugu wanaweza wakatengeneza usugu hata kwenye dawa ambazo zilizopo. Kwa hiyo kwa kutumia kitengo cha utafiti tuliweza kuangalia njia ambayo ingeweza kusaidia kuendelea kuangalia kama kuna wagonjwa wanaotengeneza usugu zaidi. Na hiyo teknolojia tulivyoifanyia majaribio tumeileta nchini na tukaifanyia na bado tunaitumia, na imekuwa ikitusaidia kuona wale ambao hawaendelei vizuri kama wana usugu zaidi.
Dr. Mpagama pia ameeleza mahitaji makubwa ya kubadilika kwa mfumo wa utoaji wa huduma hasa kwa wagonjwa wanaojenga usugu dhidi ya dawa zilizokubaliwa kutumika na wataalamu.
Kwamba kumekuwa na mapungufu makubwa katika utekelezaji wa mikakati ya namna ya kutibu TB kwa ubora, mikakati ya kidunia tunasema International Standards of TB Care.
Mkuu wa idara ya famasia katika hospitali hiyo ya Kibong'oto, Susan Nyalagu, amesema ufanisi katika tiba dhidi ya kifua kikuu sugu umekuwa mzuri kutokana na upatikanaji wa dawa zinazotolewa bure.
Wasiogope kuja hospitalini, matibabu ya kifua kikuu ni bure. Na hapa kwetu matibabu ya kifua kikuu ni bure. Kuanzia zile dawa za kifua kikuu pamoja na zile dawa saidizi, zile pia tunawapa bure.
Karibu wagonjwa 100,000 wa kifua kikuu wamekuwa wakigundulika kila mwaka, lakini wataalamu wanataka juhudi zaidi zifanyike kubaini wagonjwa wapya ili kutokomeza ugonjwa huo ambao ulianza kupata tiba kwenye miaka ya 1950. Enos Masanja, Azam News, Hai.